If I can remember, Avril aliweza kupost pale Instagram akasema the exact words, "Wewe umbwa."
If you can remember. Wewe nani mimi?
Inategemea.
Oh, wewe umbwa.
Wewe umbwa nikome.
Eh, huu umbwa huu. Nikome, oh.
Her eyes were actually blistered, but exactly, definitely.
Eh, they were bulging, eh. Ilikuwa ni black eye. Oh wow, that's ni mfupi.
But
Alikuwa juu ya meza, akarusha ngumi, akahata.
by the way, kuna nini nilikuwa na kuna post nimekuwa nikiona nikajua mademu exaggerate.
Eh, kweli kweli.
Kuna mwanaume alisukuma tu wife wake hivi, lakini wife alienda kusema nini kwa makarao?
Dem.
Ati yule bwanangu alininyonga akanishika.
Hey, hey. Lakini alafu unajua tena wanawake wanakuwa
Ladies and gentlemen, kings and queens,
boys and girls, lions and lionesses.
welcome. Today we live from Color Vision Studios. This is one of the best studios we got in the 254 at the moment. And the show is Gumzo na OT.
Gumzo na OT.
Lebo ndio hiyo majamaa, lebo ndio hiyo hapo.
Aha. Kabisa kabisa jo.
Cameraman cheza kama wewe.
That's what's up.
Yeah, we making this bigger. And don't forget, this is the movement right now.
Aha.
This is episode number 4. And who do I have in studio?
Mawe Huru, Mawe Huru. This is my debut appearance on Gumzo na OT. That's what's up, that's what's up.
Yeah, that's what's up. Yeah.
La Poet. Yeah.
Yeah, before tuendelee manze. Debut Mawe Huru, lazima mtu wangu tufanye cheers hapa hivi.
Apewe kitu.
Apewe kitu.
Akuwe on the coke side of life. Ni taste the feeling. Kweli. And hii stuff buda unajua bali inatoka.
Hii ndio by the way majamaa inatofautisha watu wa Kayole na watu wa Lavington mtu wangu.
Wida.
Dakika ya pili hajaweza kufungua hii kitu.
Hii ni shida hii bana. Unajua hii ni moto.
Lakini mimi pia kidogo.
Eh, wewe pia ni Kayole.
Mtu wangu, it shows nani anatoka Kayole, nani anatoka Lavington mtu wangu.
Fanya hivi, nipe hiyo. Wewe chukua hii.
Okay. Yeah. So, majamaa, that's how you know mtu wa Kayole na mtu wa Lavington.
Kweli kweli jo. Lavington.
Yeah, exactly.
That's what's up, that's what's up. Watu wa Lavington wako na roho safi.
Yo, cheers.
Kabisa jo, kabisa jo.
Debut for Mawe Huru.
Mawe Huru.
And before we start, tutakuwa nawapeleka na adverts, shows that happened and shows that will be happening. So last week, by the way, on Saturday, tulikuwa na Chipukizi.
Kweli kweli.
Chipukizi had a show, and that was 10 Toes Down. That was a show celebrating a decade of comic excellence and borderless Africa. He invited comedians from all over. Yeah, and on Sunday the 11th, tukakuwa na Wash Wash Season 4 by Terence Ngamwaya, Papa Papa Kukaile pale.
By the before you go on, I remember there's a time ulikuwa kwa Chipukizi Comedy Club.
Yeah.
How was the going, man?
The going was fine. And actually, naweza sema Chipukizi is like our godfather. Actually, tulianza comedy pale, and big names arose from that particular platform.
Like one.
Steve Simple Boy, mtu wangu Handsome Boy.
Alikuwa Chipukizi Comedy Club.
Hapo ndio ali exactly.
Was nurtured. Nice, nice, nice.
But Why Chronicles, a big name on TikTok.
Ah, kweli, kweli, kweli.
Kuna Kadusko Entertainment, kuna Morina Dress, and of course not forgetting your boy mtu wangu Oti Kenya pale, Mawe Huru, Boys.
Kadusko. Nice, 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 nice. Eh, kweli, kweli tu. OT. Kabisa jo.
Yeah, so we celebrate Chipukizi, great milestone, toes down, celebrating comic excellence, a decade in comedy.
Kweli.
And yeah, so kulikuwa na Wash Wash season 4, yeah, by Terence Ngamwaya. And on the 31st, mtu wangu wa Kenya, muli request Christina Shusho kuje acheze kama yeye, and Churchill decided to do that thing.
Akuje.
Exactly. So on the 31st majamaa tupatane pale Churchill Show mtu wangu.
Eh. Eh.
Ngoma moja ya Christina Shusho.
Mimi yenye najua ni ile napenda napenda
Napenda Kila kitu kwako mimi napenda, napenda wewe, napenda.
Napenda. Unajua nasikiaga kwa mat nikienda tao.
Eh.
Mimi siendagi church bana, sinaga sadaka ya church. So nikienda tao on Sundays ndo nasikianga hiyo ngoma. But anyway, you guys, Christina Shusho umesema ni 31st December
Yeah. 31st. Hiyo ndiyo ya kufungua mwaka manze.
Churchill Show.
Churchill Show.
Wapi uko Carnival ama?
Actually the venue bado haijakuwa confirmed.
Waja announce.
Ni TBC bado.
Aha. Kweli kweli jo. But anyway, you guys mnaweza enda muone Christina Shusho.
Exactly.
Unajua ni poa kuingia 2024.
Tunaweza enda tuone ama wewe utakuwa.
Mimi nitakupeleka.
Utanipeleka. So utakuwa. Na show ya Chipu na tena siku kuona kule jo.
Ai, man jo. Mambo ni mengi masaa ndio machache man.
Okay.
Kabisa jo.
So okay, I will also be doing a roundup of the things that have happened this particular month.
Have happened.
And number one, pale double standards.
Double standards by the way, jo.
Tuliona pale J Blessings ilisemekana, he hit Avril.
Kweli kweli. So J Blessings na Avril were a thing, eh?
Yeah, so Definitely.
Couples ama married ama?
Ati Bola alikuwa anaishi kwa nyumba moja, hiyo mambo ingine si mambo yetu.
Eh. Oh, ama ni ma roommates.
Yeah, so yeah, J Blessing actually news pale mtandao zinasema J Blessings hit Avril and ladies or the feminists were on J Blessings neck.
Ma feminist, Ah, jo walai,
Pale mtu wangu forex trading pia ikaweza kutrend mtu wangu.
Kweli kweli.
Kuna mavijana pale wanatuambia mtu wangu unacheza na nini na the dollar.
Na the dollar, the dollar, the pound, the euro.
Yeah, but truth, shout out to Truth Watchdog mtu wangu aliweza kuwa expose.
Truth Watchdog by the way.
And the third thing that happened, I guess, mtu wangu, preaching Pastor Twatwa ameweza kutrend pia mtu wangu raundi amekuja na kitu noma.
Hey, by the way, Pastor Twatwa. Pastor Wamatwatwa.
We'll be discussing this and Mawe Huru pia utatupeleka na rada mtu wangu, politics, cost of living.
Three that wadaijo. Politics, by the way, Joe. That's nice. By the way, Joe, imekuwa issue by the way.
Yeah.
This year, this month, ama this year. Okay, so guys, tuko December and we are going to do a roundup of things that have happened this month now plus this year by extension, eh?
This year. Yeah, exactly. Yeah.
It's very nice, Joe. Ulikuwa unapiga story ya Avril?
Avril pale mtandao, was it the other week, last week, if I can remember, Avril aliweza kupost pale Instagram akasema the exact words, wewe mbwa.
If you can remember. Wewe nani mimi?
Inategemea.
Oh, wewe umbwa.
Wewe umbwa nikome.
Eh, huu umbwa huu. Nikome, oh.
Her eyes were actually blistered, but exactly, yeah, definitely.
They were bulging, eh? Ilikuwa ni black eye. Oh wow, that's vicious, man.
But after some hours, she pulled down the post.
Ilikuwa Instagram.
It was Instagram, yeah, that was Instagram.
Ah. So what happened by the way?
Actually, I don't know. Actually, J Blessing later on came out akasema, actually, I'm sorry. Actually, we've been having issues. Hizi mara ya kwanza tumepigana, tumekuwa tukipigana, and so that this can't happen anymore, let us announce we're breaking up.
Ah. Oh wow.
Exactly. So sijui kama hiyo alikuwa anajitetea because I'm sure as we speak, there are companies that have cancelled the endorsements.
Uh-huh. For example, moja, kama unaweza kumbuka.
I'm not quite sure, but I'm sure.
You're not quite sure.
Yeah, I'm sure there are companies that zimecanceliwa.
By the way, Joe, lakini unajua when you look at the story ya Avril, society I think iko na double standards because unapata society is they are always alert when it comes to the woman being the victim in matters of gender-based violence.
Yeah. Okay.
Una get?
Okay.
And I believe that's why unasema you think because there's a greater likelihood that ata lose endorsement.
Yeah.
J Blessing for that matter. Una get? Like for example, unajua nakumbuka kuna ile time Wetangula, the man to watch.
Yeah. Weta, weta. Papa wa Roma.
Paparo, the third in command, eh?
The third in command.
Imagine Wetangula alipigwa na wife.
Yeah.
Everybody was questioning his masculinity, man.
Instead of questioning exactly.
The violence of the wife. Yani Weta akipigwa na bibi, bibi si violent.
Yeah.
Weta ni mama.
Lakini spika mzima unapigwa aje na bibi buda?
Imagine.
But wanawake wengine wako na nguvu, buda.
Speaker mzima. Yeah. Have you been a victim?
Okay, that's personal. Wanawake wengine wanachapa watu bana, unaget?
Okay.
Alafu unajua, let me tell you, kuna huyu governor wa Meru,
Okay. Governor Mwangaza.
huyu Mwangaza. You know she's Meru one.
Exactly.
About
Actually, amekuwa akitrend for the past
for some, I think a month, 3 months, eh.
2, 3 months. Si ndio, she's the one that the MCAs wanted to impeach.
Kweli.
Exactly. Up to now bado MCAs wanataka kumimpeach.
Of course, unajua kuna, there's a saying in Meru that says, mwanamke akipiga mwanaume na ana shout, bado watu watajua ni mwanaume anapiga.
Yeah. Anapiga huyo mwanamke.
Of course, because unapata there's one thing women have that wanaume sisi hatuna. Wanawake wako na what we call the gift of sympathy.
Exactly.
Yani society has given them a natural gift of sympathy.
Like for instance, Mawuru, let me ask you, I'll even ask the camera man.
Unanielewa?
Mimi niko stage pale, natembea na bibi yangu. Bibi yangu ako na black eye.
Ako na black eye.
Mdomo amefura.
Mdomo amefura.
The first thing that you think happened, what will you think? The first thing, utafikiria nini ilifanyika?
Mimi nitaona ubuy dem yako makeup.
Eh?
Umbuy makeup.
Cameraman, Mawuru is not clever.
Ubuy dem yako makeup bana.
Cameraman, niko stage, niko na mamangu, niko na my wife for that matter, ako na black eye. Mdomo pia amefura. What's the first thing that you think that maybe ilifanyika?
Nilimtandika wewe.
You are very clever, Mr. Camera. Actually, that's the first thing. Ukitembea na wife wako hapa nje, ako na black eye, amefura. The first thing people will think ni ulimpiga.
By the way, Joe, by the way.
Na labda hata yeye ndiye alikuwa anakuchapa akaanguka. Unaona?
Pengine ni mfupi, alikuwa juu ya meza, akarusha ngumi, akahata.
By the way, kuna nini nilikuwa na kuna post nimekuwa nikiona nikajua mademu exaggerate.
Kweli kweli.
Kuna mwanaume alisukuma tu wife wake hivi, lakini wife alienda kusema nini kwa makarao?
Dem.
Ati yule bwanangu alininyonga akanishika.
Hey, hey. Lakini alafu unajua tena wanawake wanakuanga na hii sympathy. It's natural, it's pity. Watakuwa like, "Guy alikufanyia hivyo." Una get? Lakini sasa imagine mimi na hizi ndevu zote nimepigwa na wife naenda kusema.
Yeah.
Watasema, "Na wewe ulianza aje kusumbuana na bibi yako? Si wachana na mwanamke," una get? So hizi double standards, by the way, ziko, naweza sema they are overwhelming the man.
Exactly.
Una get?
Okay, and another story. Was it 2 years ago, 3 years ago? DJ Joe Mfalme, Hype Guru, Shaffie Weru, jamaa mandevu, jamaa handsome,
Shaffie Weru, jamaa mandevu. Huyo jamaa ni handsome kweli?
Labda our manager atuambie.
Ah, si, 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 si. Sisi magay man.
Ruth, is Shaffie Weru handsome?
Ah, man, that's not.
Eh?
Ah, oh my God.
Very. Eh?
That
What about Mayuru? Eh?
I got you, baby.
Eh? So DJ Joe Mfalme, Shaffie Weru, and there was another person on radio, wakaweza ku discuss a story ambapo yeah, a lady alienda kwa chali yake.
Nakumbuka that story, by the way. It was very viral, by the way.
Maybe they had some good time, but maybe walikosania kitu fulani. Chali akarusha dem from the floor, dem akadunda, but Shaffie Weru and DJ Mfalme were kinda in support of the man. This made Shaffie Weru, number one, lose his 800,000 a month job. Number two, he lost endorsements, MCing jobs, actually all sort of jobs actually.
Kweli, kweli, kweli.
Alikuwa anapeleka hadi ma CV zinakataliwa.
Wow, that's.
Unaona? And this was an agenda that ilikuwa inapushiwa na ladies pia sana. Yeah, so the last time I saw him on interview, Burale alisema at least ndio anarecover.
Ana recover.
But Mawuru, do you feel ingekuwa ni madem wanaongea kuhusu maybe ni dem alirusha mwanaume nje, ingekuwa ni wanawake kwa studio wanaongea kuhusu hii story and they are in support of a lady who did that, do you think Do you think wangelose?
Dem anarusha mwanaume nje.
Ingekuwa ni dem alirusha mwanaume nje. And the people in studio, actually ladies, wanaongea kuhusu hiyo story and they're in support of the actions of the lady.
And the lady.
Do you think wangelose hizo jobs?
Hawezi lose job. Hawezi lose job,
Exactly.
but hiyo naye ni noma. Dem alirusha mwanaume nje ya nyumba.
Exactly.
Udem ni waiter.
Yeah. So actually,
Udem ni waiter. Lakini unajua tena. But unajua, let me tell you some things as a man, ukikatia dem, by the way, kwanza mi husema your woman anafaa kuwa na romantic height. Una get? Number one, your woman anafaa afike kwa shoulder akienda chini.
Yeah.
Una get? Unajua hata ukimpiga hug, una get?
Yeah. Inakuwa ni romantic.
A romantic hug. Si zile dem ni big amenona, man. Because unajua, like me for example, mi nikikatia dem, those are the things I see psychologically. Una get? Because I'm trying to picture, man, yani dem ametupwa nje na ametupa jamaa nje.
Dem ametupa chali nje.
Man, that's gangster, man.
Eh.
What dem was
Eh. Okay, so
But to answer your question, I think obviously unajua there's something women have yenye si hatuna. Nimekwambia women naturally society inawapatianga pity. Like unajua, let me tell you, kuna huyu comedian anaitwa Chris Rock. I like comedy, big up to Chris Rock. Chris Rock alisema a man is loved conditionally and a man is loved on the condition that he can provide.
Yes.
Una get?
Yeah.
But a woman is different. Mwanamke for as long as amezaa, yeye hata akose kuprovide ako tu sawa. Una get? Cause alizaa.
But hata pale kwa Biblia, mtu wangu, inasemekana a man should toil, not a woman should toil.
Ndio no. Let me tell you, okay, I like reading the Bible. Mi nikisoma Bible naonanga kuna, siwezi sema contradictions, but there's a coded language that the Bible iko nayo. Una get? Because ukisoma, I think, okay, I'm very sorry. I read the Bible. So I hope mtani allow, lakini mimi si pastor.
Yeah.
Una get? So ukisoma the book of Ephesians chapter 6 verse 5 ukiendelea inasema, "Husbands, love your wives the way Christ loved the church and died for the church." Una get?
Yes.
Lakini alafu inasema the man is the head of the family. Una get?
Yeah.
The man is the head of the wife and the woman is the body of the man. Una get? So inamaanisha thinking, vision and all that ni the man. Una get? But tena ukienda kwa Proverbs chapter 31, una get? The whole job of kulinda boma and all that ni mwanamke.
Ni venye hatuna Biblia, hata ukituenjoy ni sawa. So Proverbs
Inatoka 30, 31, the virtuous woman. Unaget? So unapata as in the man is the head of the family, lakini management ya boma ni kazi ya mwanamke.
Okay.
Unanielewa? Ni vile sasa in the traditional African setup, unaget, ndo kuna konga na hii aspect ya the man should provide.
Yeah.
Unanielewa? The man ndio should provide, but the woman should be a good manager for the man to provide. Unaget?
But nowadays, actually, the narrative has actually changed.
Nowadays,
Actually, women are providing. Exactly.
As sema women are providing, ni vile kuna dynamics of marriage ndo zimechange.
Yeah.
Unaniget? Like for example, during the old times, our grandfathers and our fathers walikuwa sole inheritors of wealth.
Yeah.
Unaget?
Okay.
Lakini sasa hii constitution inasema wewe ukiwa na sister, yeye pia ako na right ya kuinherit mali ya mzae wako. So unapata dem ana gain from two angles.
Yeah.
Anaenda kwa bwanake bado huko hivyo, bado ako na ile a legal inaitwaje? A legal act whereby anaweza claim 50% of the husband's wealth.
Yeah.
Na bado kwao anasema ni aje, mi pia nilikuwa mtoto wa mzae, pia mimi mnafaa mnipe rights.
Yeah.
Una get?
Yeah.
So unapata hizo dynamics zimechange design yenye the woman ana gain from both angles. Una get? Cause imagine wewe ni jamaa, ile mali yenye mzae aliwachia umeshare na sister yako, alafu tena uko na wife, dem huyu sister wife yako anasema ni aje, I want half. Una get? So dynamics zimechange, man. Una get? But kwa hiyo story ya Avril, double standards ziko so many.
But I feel nowadays, at least, the constitution, the government, at least wanna try to neutralize the whole story. Like hadi law, kulikuwa na ile law ya you get married, you own property, you get divorced, Kila mtu anaenda na 50-50%. So even if kama, and sana sana I guess ladies walikuwa wamechukuliwa kama biashara.
By the way, Joe, by the way, Joe.
Hajafanya kazi, 50% anaenda nayo, but at least court ikakaa ika challenge hiyo kitu.
Naenda.
So siku hizi wanafanya thorough investigations.
Wanaangalia ulinunua nini, una get wengine dem alikam tu home na ngodha man kaleso na bado anataka nusu.
Yeah, before, yeah, exactly. Yeah. Yeah. So at least we in the right direction. Alafu Mawe Huru, on matters entertainment, actually we had Sanaipei calling out Babu na Mwamba, akimwambia Kalasha Awards people were promised 200,000 shillings each, of which they never received. And yeah, so the other thing was DJ Shiti pia. Yeah, DJ Shiti pale kwa show ya Chipukizi, big up pale, aliweza ku admit ya kwamba they are relatives with Shanice. Shanice, for the people who don't know, Shanil actually was the ex to Oga Obinna.
Shanice. Shanil. Oga Obinna.
Actually Shiti alikuwa anasema alikuwa asha slide kwa DM.
Kwa DM, Ya Shanice, eh?
Ya Shanil, Shalin alikuwa ashajitetea mtu wangu.
Charlene, eh? That's what's up, that's what's up, eh? Ilikuwa true love, eh? That's what's up.
Akienda kufunga bao sizi ya Shanil pale, akaambia Shanil pale kwamba don't get too close to Shanil, to Shiti because he's your relative.
Ala. Akapiga crossbar. To DJ Shiti, huh? Oh wow, that's ouch, man.
Yeah, so yeah, so I so yeah, so on before we touch on Shiti's story, tutaongea kuhusu Sanaipei Tande.
DJ Shiti Joe, be strong. By the way, Kalasha Awards.
Kalasha Awards. Yeah. So big up to Sanaipei, big fan mtu wangu wa her work pale. Nakumbuka Geti Kali, so ngoma yeye na Jua Kali.
Kweli jo, kweli jo. Ah, nakumbuka naiona mtoto wa geti kali mimi sioni kama utanifaidi zaidi. Ala.
Mtu wangu ngoma ngori sana.
Si ni wasanii.
Sanaipei manzi ametoka mbali. Do you know Sanaipei came to the limelight when Coca-Cola actually.
Sanaipei. Nakumbuka Coca-Cola Popstars.
Exactly.
Nakumbuka walikuwa watatu. I remember, I remember.
Yeah.
Sana ni she's a big name.
Do you know at 21 years akiwa pale Classic pale ameenda alikuwa ameitwa kama guest. The colleague to Mwalimu King'ang'i anaitwangaje?
Maina Kageni, the man with the bald head.
Maina Kageni walks in the aisle. What does he tell Sanaipei?
Tell them.
If you give me a child, you'll never work again in your entire life.
Wow.
Exactly.
And then what did Sanaipei tell Maina Kageni?
Mimi bado ni mdogo mtu wangu.
21, by the way, ni mdogo. That was a young child.
Najua kwanza alimwambia na ka musical tone mtu wangu.
Mimi ni mdogo.
Yeah, so
By the way, Sanaipei ni ngori.
just to add, maybe salt to the injury. Abel Mutua,
Abel Mutua.
Mkurugenzi mtu wangu, jamaa wa mastori.
Oh, jamaa wa wadau. Ama ni si yeye.
Wadau, si ndio huyo?
Ni huyu jamaa wa wadau.
Wadau, wadau.
I get you, I get you. Jamaa wa mastori.
Yeah. Jamaa wa mastori.
I get you. Alifanya nini?
Jamaa wa mastori.
Akaslide kwa DM ya Sana.
Hapana. Jamaa wa mastori. Then Sanaipei was his crush.
Wow.
Just immediately after Coca-Cola thing.
Abel Mutua alikuwa amecrush.
Yeah.
Oh wow, that's
Sanaipei alikuwa akiona Sanaipei mtu wangu.
ana Arimis kwa wingi.
Hiyo time hakuwa na remix.
By the way, ilikuwa Vaseline ama ni lotion?
So, yeah, so
Oh wow. Abel Mutua, we feel you, man.
kulikuwa na studio fulani Eastleigh. Do you know Abel Mutua? Hapo ndio mali Sanaipei alikuwa na record.
Yes.
Hiyo studio Eastleigh. Kulikuwa na sijui ni DJ nani hapo. Abel Mutua alikuwa anaishi Kibra hiyo time.
Kibra.
Abel Mutua aliingia kwa supermarket. Akacheza kama yeye mtu wangu, akaingia kwa shelf, Akachukua chocolate, mtu wangu, ya pesa mingi.
Chocolate jo walai.
Imagine boy wa Kibra umeingia supermarket ukachukua chocolate.
Umesave buda.
How in love are you?
Ah, that's
Mtu wangu akachukua mati ya omba kutoka Kibra mpaka tao ndani, mtu wangu.
Woo. Town ndani kwa studio.
Ah, tao amefika tao, studio ilikuwa Eastleigh.
Oh, amefika tao.
Amefika tao, mtu wangu. Sasa ni safari ya kwenda Eastleigh.
Isilijo.
Kufika Eastleigh hiyo day Sanaipei hakukuwa studio.
Ah, ngori jo. Yaani akachoma fare, amechoma pesa ya chocolate.
Hapo akaingia studio, mtu wangu, akapata ma DJ fulani, akamwambia sasa, niko na ujumbe na mzigo wa Sanaipei.
Ma DJ. Kweli jo.
Akaacha mzigo wake chocolate ameirap fiti na akawapia ujumbe.
Woo! Ni kumoto manzee. Alafu
Mtu wangu usikii, namba one, ujumbe haikufikishwa.
haikufikishwa mtu wangu.
Namba two, mzigo ili
Iliwekwa mahali yake.
waliikula.
Bahali yake.
So the message manze haikuwa ifikia Sanaipei.
Walai.
Exactly.
Hiyo ni heartbreak.
Exactly.
That's some, but then hiyo ni heartbreak, man. Mimi then I feel vile mtu alifeel. Na relate muda.
Na inanikumbusha manze hata nikiwa high school tumeenda funky fulani.
Vile ulifanyiwa.
Tumeenda funky fulani. Kuna dem alikuwa na chali in our school. So akapea boy fulani letter apeleke huyo chali shule.
Nakuona. The boy.
Huyo chali hakuwa amekaa funky.
I get you, man. I get you.
So akapea na barua kwa chali fulani ifikie. Little did she know.
Little did she know.
Huyu chali mwenye huyu dem anapea barua ni kama ni fisi alikuwa na nini huyu dem.
Ni fisi. Anamdai.
What did he do?
What did he do?
Alisoma hiyo letter, akafanya nini?
Akareply.
Akairarua.
Ah, man.
Ujumbe haikufikia huyo chali.
Ah. But the mapenzi ni ngori. Mapenzi mtu wangu tu.
Yeah, so hapo bado tunarudi kwa story ya Kalasha, mtu wangu, Sanaipei.
Ah.
Wameshinda awards, they were promised 200,000 by Ababu.
Wow, lakini haikukam.
Hadi saa hii.
Ah, that's nice. That's nice.
Antonio Sol jana nilikuwa naona, the other week nilikuwa naona kwa Twitter anasema when they were launching the wheelbarrow something ya government, he was not paid for his MCing services.
Wow, okay.
Yeah, so that's unfortunate. Is our government really supporting us?
Kweli, kweli. Okay. Okay. Unajua hii serikali huwezi ongea sana buda.
What's your take? Kidogo unaweza toka tusikie.
Unaweza toka upande ya CID ulikuwa unasema nini?
Sijui, usifanye nimekumbuka siku ya maandamano pale Moi Avenue, watu wamejaa, kuna jamaa kwa hakuna huyu Ruto, sijui ni mjinga, hii serikali mtu wangu.
Lakini sasa
Kumbe alafu nyuma kuna mtu anamjia, uwe. Kumbe ajui huyu mtu anamjia ni nani?
Ni CID.
DCI.
Ngori.
Akangoja amalize akamwambia umemaliza?
Akadakwa.
Akamwambia sasa si ukuje uone venye Land Rover inakaanga, unaona? Yeah, so yeah.
Ni kungori. But unajua when this government was coming in, nakumbuka Yvonne Okwara.
Yeah.
Unamjua? Yvonne Okwara. Kwa ile channel ya On the Bench.
On the bench, yeah.
Unaget ile channel ya smoking.
Yes, smoking.
Unaget? Alikuwa anasema, "Are we going back to the Moi days?" Unaget?
Yeah.
So yani kulikuwa na, can I call it an anticipation of doom? Unaget? Alafu unajua this government, okay, to just say the truth, yani the president pia, like for example,
Chunga before uongee, chunga, ukitoka hapa, chunga,
Ma CID haina ngori bana, mwanaume anakufanga mara moja.
bora usinipigie. Yeah, so yeah.
But sisi, but nakumbuka, when people complain about this government, mi naangalianga niko like, okay, sawa, una get, as in amwelewi kuna kitu inaitangwa political lingo, unanielewa?
Yeah.
Zile zinaitangwa roadside proclamations. Unajua, let me tell you, a politician ni kama mlevi, unanielewa? Unajua mlevi akikwambia kitu kama amelewa, unaget, you cannot take that to the bank.
It's definitely an empty promise.
Of course, because akishakuwa sober atasema ati ulisema utanibuyia gari mimi, unaget? So politicians wako hivyo, unanielewa? Alafu tena This is the same government where president wetu alikuwa anasema mvua El Nino itakuja, unaget? Alafu tena akakuja akasema, ah, unanielewa?
And do you know hapo kwa story ya El Nino?
So kuna so as in like when you see the head of state, ye pia inaonyesha yani coordination ya government to a very great extent, yani hajai control fiti, unaget?
Do you? Okay.
Alafu unajua, see, let me tell you one thing, kunafaa kukuwe na kale ka team spirit, kunafaa kukuwe na kale ka esprit de corps, unaget?
Now what do you mean? Okay. Okay.
Hiyo nayo ni French, mtu wangu, esprit de corps.
SP, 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 SP. Ni venye hatuna dictionary lakini sawa, okay.
So unaweza watanganya tu. Like unajua, like for example, ukienda kwa duka uambie mwenye duka, "Ni aje, sina do, nataka unipatie maziwa na mkate, nataka kupeleka kejani watu wakunywe chai." Alafu wife yako anaenda naambia wife yako, we ujui, wife anaenda na buy unga ya chapati na analipa cash. Mwenye duka anakubebaje?
Hebu niambie.
Au mwenye, hey, ujamani,
Eh.
unajua mwenye duka ataona like, okay, hawa watu wananienjoy ama wako pamoja, una get? So ukiona like government inakaa inasema ni aje hakutakuwa na El Nino, alafu tena kesho kunakuwa na El Nino, una get? So when these people say that Ababu Namwamba alipromise this alafu ikufanyika, una get? Yani just read between the lines, una get?
Exactly, yeah.
Ni poa ku read between the lines, walai jo.
Hapo kwa story ya El Nino over there was actually I don't know if it was a meme ama ilikuwa ukweli. Ilikuwa inasema Azimio walikuwa na protest. Ati gava ilisema kutakuwa na El Nino and kidogo tena wakakuja wakasema haitakuwa.
Itakuwa kutakuwa alafu haitakuwa alafu ikakuja.
Sasa ilikuwa ni El Nino inakaa, money was gathered for that purpose, alafu wakasema haitaku.
50 billion. Haitakuwa.
So actually kuna meme ama ni reality walikuwa wanasema Azimio venye gava ilisema El Nino haitakuwa, ikasema ati ni kwamba ati gava imeficha El Nino ndio wakule. So yeah,
Alafu El Nino ikakuja ikapata watu wako flat foot, by the way. Watu walidedi, I think almost 60, ni ngapi?
exactly. Yeah, actually more.
I think almost 60. So condolences to those people when you lose families. Alafu pia watu wame lose homes, una get?
And then I think we should do better in terms of drainage,
Yani hata si drainage, inaitwanga disaster management.
disaster management. Kwanza Mombasa it was bad.
Disaster by the Mombasa na Northeastern, hadi kuna two MPs walikuwa drowned, wakapatikana na Red Cross.
It was bad. They did.
Big up to Red Cross, by the way.
Yeah.
Big up sana to Red Cross. Ule chairman wa Red Cross anaitwa nani?
Ule Mwarges.
Anaitwa Mwargis.
Anakuanga Mwarges.
Tabuambia watu Mwargis ni nini bana.
Wananao
Unajua watu wa US wako like, "What is Mwargis?"
alikuwa anaitwangaje?
Ah, ni huyo, ni huyo, ni huyo.
Gulet.
Gulet.
Yeah.
Abbas Gulet.
Abbas Gulet.
Sijui kama ni sahi, 'cause the last time I saw news, I don't know, but that was the chairman.
Ama alishatoka.
I remember. Una get? So big up sana kwa watu wa Red Cross. You're doing a very good job.
Yeah, so yeah.
But the government of Kenya inafaa ikuwe na a very serious disaster management strategy. Because nakumbuka last year tulikuwa na drought.
Yeah.
What people are dying. This year tumekuwa na floods, people are just dying. Una get? Ndio maana. So story ya sanaa, I think ni poa watu wa read between the lines.
Yeah.
Ndio wataelewa hii gava.
Okay.
Una get? Ulikuwa unapiga story ya DJ Shiti?
Yeah, so yeah, DJ Shiti mtu wangu pale, Charlene, unajua Charlene?
Alikuwa ameslide kwa DM ya Charlene.
Yeah, actually Charlene came into the limelight wakati wa corona. Ile inaitwa quarantine what?
Quarantine Club.
Quarantine club pale TikTok, Instagram.
Walaijo, walaijo. Naicheki, naicheki.
Mademu walikuwa wanafanya mambo yao.
Wanafanya mambo yao.
Hapo ndio Charlene aliweza ku.
Yani PG, PG, PG.
So Shiti ame slide kwa DM ya Charlene mtu wangu.
Aka come through, eh? Ka slide kwa DM.
Amejitetea hapo.
Akajitetea, aka throw his best lines.
Lakini pale sizi ya Charlene akaanza kumwambia mtu wangu pole pole,
Kwa DM ni noma. Pole pole mtu wangu jo. That's your
you might be related and actually you are related.
Ah, nice, nice. Ah, ilikuwa
Yeah. So Mawe Huru, uko kwa hiyo position, you are about to marry a lady, and then in the church, maybe your relative ana pop in anasema it can't happen, your cousins, either distant ama close cousins, What are you going to do?
Niko kwa hiyo position. I'm about to marry. What am I going to do?
Tukiangalia pale India, cousins hata they marry. Cousins to cousins they marry.
They marry, by the way, they marry, they marry.
Hata pale majuu kidogo watambui.
Wana marry, by the way.
So hiyo situation, what are you doing?
Ah, unajua mtu wangu, hapo kuna so many factors.
Mauru kwanza amepop in ile time pastor amesema, and so you can kiss the bride mtu wangu.
You may now kiss the bride. Ah, kwanza upata ushamgrab. Uko in the act. Alafu kuna kokana wale manko wadaku. Hapana bwana.
So
Wewe ni makazi novela. Alafu unajua wanaingiaga na moral buda. Unaget, but unajua kuna vitu zingine. There's one thing I really like. Inaitwanga family get together, by the way. Na hii kitu I think inaweza kuwa fiti sana tukiambia watu wale wakubwa, the elder people in the family, wanafaa kuwa na hizi mafamily reunions, family get togethers, unaget?
Yeah.
Cause mi nikipata kazini yangu nimkatia aingie box. Alafu unajua kitambo, okay, times zimechange, unaget? Maybe ni hanky panky kidogo, unaget?
Yeah.
Alafu nikienda kumarry kwa wedo inakuwa like stop. Si fault yangu. Ni ya wale wakubwa wetu. Unaget?
Lakini what are you going to do?
What am I going to do? Ah, kama ni dem amenimaliza, kaende vile kataenda mtu wangu buda. Kuna makuzo wengine wameweza buda. Unaangalia unasema, ulikuzo kweli.
And actually nilikuwa naongea kuhusu a story the people on studio. Nikawambia I was reading a magazine. Mtu yeye ameenda kwa mzae wake. Akamwambia, "Manzee mzae, kuna venye sizi yangu ni mali."
That's true love. Hiyo ni true love. Na feel your love.
Akaambia mzae wake, "Can I have sex with my sister?"
My sister? Mzae akasemaje?
Mzae alimwambiaje? "Unaweza lakini usizoe."
Usizoe.
Usizoe.
Akachovya asali.
So manze, it shows the levels we've reached as a country, and I personally, I don't think it's quite right.
You personally, See, but acha nikwambie kitu moja. There's a book called The 48 Laws of Power. Kuna law inasema concentrate your forces. Now in that law, it talks about the Rothschild family. The Rothschild family is a Jewish family. Ilianza, it is considered to be the richest family in the world. Net worth yao ni mpaka sahi.
As then ama hadi sai?
Net worth yao is almost, I think, $5 trillion ama ni $500 trillion. I don't know, but it's in the value of trillions of dollars. Unaget? So the Jewish families iko na five guys, five sons. Unaget? The founder of the wealth alikuwa anaitwa Mayer Amschel Rothschild. Unaget? So this author wa hii kitabu anaitwa Robert Greene. Robert Greene was saying hii family ilimake so much wealth. Wealth yao ilianza kutengenezwa 1776 when America was getting independence. So hii family ilianza kupata so much wealth, ikafika mahali sasa wakasema, hey, tuko na so much wealth na people have to marry, lakini tunajua tukimarry outsiders, unaget, hii wealth ita disperse, but we want to make sure this wealth is concentrated within the family. Waka encourage cousin marriages, unaget, ndio your wealth isiende nje.
It circulate within the family.
Unaget?
Yeah.
When I was young, I used to think that is very immoral. Hiyo ni incest. In fact, inasemekana hiyo ni incest.
Now you are a grown ass man.
Now I'm a grown ass man.
What do you think?
I think mi naweza consider very many factors, by the way, unaget, after knowing what marriage is, unaget? Because unajua ukisoma Leviticus, I think chapter 18, unajua sahii hatuna hizo books sana naweza danganya, unaget, hatuna reference point. So unajua ukisoma that book, hizo incest marriage hizo ni the sins, unaget? But considering vile nimegrow up, nimekuja kulearn marriage ni spiritual.
In what sense?
Unaget? In this sense, marriage ni spiritual, na mi na believe marriage you succeed kama the husband and the wife, unaget, wako na a certain form of spiritual commonness.
Yeah. Yeah.
Yani spiritual yao ni common.
Yeah.
Unaget? You know it's very easy for you to convince your sister mchange mnunue kitu.
Lakini ni very hard wewe kuconvince girlfriend wako, "Babe, ni aje, this is what we want to do."
Mm. Mm.
Unaget? Kwa nini? 'Cause unapata huu dem maybe mali aligrow na mali wewe uligrow mko na different values.
Different, exactly.
Unaget?
But my sister,
Eh, sister yako unajua mmegrow kwa mtaa moja, anajua vision ya budako, unaget?
we base the same values, yeah. Uh-huh.
Sasa unajua mi nimekam kulearn marriage ni kitu yenye inakuanga, mi according to mimi husema the more the similarities, the lesser the odds of a divorce.
Mm. Mm.
Una get?
Mm.
So nikakuja nikaona the reason why wale founding fathers wa the Rothschild family walikuja wakaona, eh, ni aje, wacha tumarry cousin marriages, 'cause utakuwa na ile idea ya mi nakumarry 'cause you're my cousin, your father and my father ni mabro, so your father and my father wako na same values.
Mm. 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 Mm.
Una get?
Mm.
So by extension, wewe ukikuja kwa life yangu kama wife yangu, tutakuwa na the same values.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Eh, alafu unajua, 'cause sahii unajua ukiwa dem, unaona like hiyo point ya dem, kulikuwa na ile legal act yenye inasema dem akuja kwa maisha yako, mkidivorce anachukua half.
Mm.
Unajua your cousin hata mkidivorce na yeye, hiyo mali inakaa home, iko tu home.
Mm. Mm. Akichukua half inafika exactly.
Una get?
Eh.
Lakini imagine, for example, tuseme we ni Mkamba.
The Royal family.
The Rothschild family, by the way. So for example, tuseme as in we ni Mkenya umeoa Burundi. You're a Kenyan umeoa Burundi and you're very wealthy.
Mm, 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 mm,
Alafu wewe na Burundi mume break up.
mm,
Alafu court imerule half. Una get?
mm, mm.
So unaona hii mali ya Kenya nitaenda Burundi na ingine itabaki Kenya.
Itaenda Burundi, exactly.
Una get?
Yeah.
Sasa nikakuja nikalearn the reason why hii cousin marriages, kuna some cultures zina like the Arabs, the Jews, the Indians, una get, zina encourage cousin marriages because they know marriage ni spiritual.
Mm, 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 mm,
Una get?
mm, mm.
Marriage si kwenda tu kutafuta kadema hapo alafu boom.
But yeah.
Una get your story?
So the story is Mayuru ameendozi mambo.
Eh, yani technically mtu wangu, lakini kama kuzoa hajaweza, it's your decision by the way.
Eh. Okay. Yeah. So hata ndio.
Una get?